Naam, Sheikh Allah kuhifadhi. Swali langu ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na watu saba ambao watapata kimvuli siku ya Kiyama. Na katika watu saba ninazungumzia jambo moja ambalo linanitatiza, ni wale waliokutana kwa ajili ya Allah na wakaachana kwa ajili ya Allah. Tafsiri yake ambayo inanitatiza, hao waliachana kwa ajili ya Allah. Mtu anakutana na mtu anafanya maasi, alafu anamwambia anakataa, anamwambia tumeacha, yani na kukata au naachana na wewe kwa ajili ya Allah. Je, ndio makusudio au ni huyu mtu ambaye wamekutana labda chuoni, huyu akamaliza chuo, huyu akaondoka kwenda kwao na huyu akaondoka kwao? Hawa ndio waliachana kwa ajili ya Allah au yule aliye waachana kwa ajili ya jambo kama nilivyoelezea mwanzoni? Ndio swali langu hilo, kama utakuwa umenielewa.
Jazakallahu khair. Alhamdulillah. Swali nimesikia kwa ndugu yangu, jawabu itakuja. Hao watu wa sampuli saba, watu aina saba, Allah ametaja siku ya Kiyama watakuja katika chini ya kivuli wa Allah subhanahu wa ta'ala, sab'a yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Ametaja sasa watu rajulani tahaba fillah ijtamaa alayhi waftaraqa alayhi. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, Muislamu wawili wamependana kwa ajili ya Mungu, mpendana kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya maslaha dunia, sio mambo hivi, kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya dini ya Allah mpendana. Huyu kampenda huyu mcha Mungu, mbo dini, na huyu mpendana kwa ajili ya Allah na kusambaza dini ya Allah, kwa ajili ya Allah mpendana. Kama Mtume anasema ijtamaa alayhi, ijtamaa ala mahabba, mahaba hii imekusanyika, waftaraqa alayhi, amekufa, mmoja wao kafa, watakutana siku ya kiyama katika kivuli ya Allah. Hadithi kwa hivi, tahaba fi rajulani ijtamaa fillah, rajulani tahaba fillah ijtamaa alayhi waftaraqa alayhi, wapendana kwa ajili ya Allah, yani hawana mambo mengine ya dunia, kwa ajili ya dini, kwa ajili ya Allah. Kisha iftaraka maana yake sio umeachana, umeachana kwa kifo. Lakini masala nyingine unaongea wewe, mtu anafanya maasi, umempa nasaha, hasikii, kumfanyia muqataa au kumhama, hii mambo mengine. Ulama wengi wanasema, ndugu zangu, hapa Sheikh Hamza sema kidogo hapa, tuongeza kidogo. Nitakupeni kitu moja. Mimi sikusudi mtu yote, lakini nataka tuelimishane sisi. Muqataa au kumhama mtu, kufanya hajri katika sheria upo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam baada Allah amemshushia wahi na miaka 40 yeye mpaka amekufa miaka 63, miaka 23 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu Mtume akamhama, akamkata, akamfanya muqataa ni mara moja tu. Wa ala thalatha alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu ma rahabat, hawa watu watatu walikuwa sio mnafiki, hawajahudhuria katika gaza ya Hunain au Tabuk, ahad al-ghazawat, sikumbuka sasa hivi. Mimi katika vita fulani hawajahudhuria gaza Tabuk, ahsant, Tabuk hajahudhuria, na wao sio mnafiki, wametoa udhuri ya nyumbani, sio mnafiki. Mtume amekubali udhuri yao, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasirika, kaamrisha Mungu amfanye muqataa siku 50. Ilikuwa watatu, lakini Mtume hajafanya muqataa, kumhama, kumkata watu wengine kabisa. Mimi natoa mfano mwingine. Wangapi ndugu zangu nyinyi mmesoma dini, mnasikia muhadhara wa shekhe wako hapa, wangapi ndugu zangu munafiki wamemuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anajua na munafiki sio wengi, Mtume kafanya muqataa. Kwa nini wale mfanye Mtume muqataa walikuwa wamesikia imani? Qur'an anasema hatta idha dhaqat alaihim al-ardu bima rahabat, baka ardhi hii ni mpana kwao imekuwa ni dhiki, malaika wala imani. Lakini Mtume wa munafiki amemuudhi, hajafanya muqataa, alikuwa anamsalimia. Na al-Imam Ibn Battal amesharehia Sahih al-Bukhari, anasema huyo amekufa katika karni wa 4, anasema rahimahullah, hakuna watu mbaya kwa Waislamu kama munafiki, ni makhabithi, ni maritsi, manajisi, akatoa neno kali. Lakini Mtume hajawahi kumfanya muqata, alikuwa anamsalimia, anaongea naye kivizuri. Sijui umeelewa vizuri hapa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajafanya muqataa watu. Sasa muqataa tumfanyia nini? Tafanya mara moja muqataa tu. Tumfanyia mtu kama utamkata atasikia vibaya. Atasikia vibaya. Atasikia dhiki. Atarudi katika haki. Lakini watu wengine kama utamhama, yeye hapa anafurahia kabisa, anasema alhamdulillah, ataenda kupotea huyu usimkate. Hii kauli sio kauli yangu, kauli Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi. Sema kumhama mtu ni hukumu shar'i, na lengo la sharia huyu jamaa arudi katika haki. Naam.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.